الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون. قال فاخرج منها فإنك رجيم. وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullah. Allahumma anfa'na bilquran wajma'na ala al-iman ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد, leo katika wakati al-asri tumekutana hapa na ndugu zetu Waislamu katika msikiti Boma, Masjid al-Jami, kwa dakika chache tuelezane machache katika siku moja ya Ramadhani ya kuwatembelea ndugu zetu wa Morogoro, baada ya kuwatembelea ndugu zetu wa mahala mbalimbali katika Afrika ya Mashariki. Na ndio madhumuni ya safari yetu ni kuwatembelea ndugu zetu, si kwa jina la chama, wala hatukuja kutaka msaada, wala hatukuja jambo lolote, sio kwa ni kuwajua hali za Waislamu na kuwapa machache ambayo kwamba yatatumaisha sisi na wao watanufaika nayo. Hapa msomaji wetu ametusomea kisa cha Nabii Allah Adam na kuumba kwake, ambao ndio kisa kikubwa ndani ya Qur'ani cha sisi kupatikana kwetu. Sisi twaitwa watoto wa Adam sababu tumetokana na Adam. Sisi twaishi katika dunia ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu katika kuiendesha dunia. Na hii hapa ndio ilikuwa mgogoro mkubwa baina ya malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipotaka kuumba Adam aliwaita malaika wake akawapa habari, akamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitakujalia katika ardhi kuweko khalifa mwenye kuisimamia ardhi, ambaye atakuwa yeye nimpe nguvu aweze kuisimamia ardhi. Na Mwenyezi Mungu shakupanga hivyo, lazima iwe. Malaika wakafikiria habari za nyuma na matatizo yaliyopatikana kwa viumbe wa nyuma, wakasema qalu atajalu fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima, watakujalia kwenye ardhi mtu ambaye kwamba ataiharibu ardhi na amwage damu. Mwenyezi Mungu akulipima hili Kwa binadamu ataharibu ardhi na atamwaga damu. Lakini alisema qala inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua mambo msiyojua. Maanake Mwenyezi Mungu amethibitisha kwa binadamu ataiamirisha ardhi na binadamu ataiharibu ardhi na atamwaga damu, na yote yapo. Hakuna mtu ambaye kwamba anaharibu ardhi kama binadamu, na hakuna mtu anayetengeneza ardhi kama binadamu. Binadamu kwanza una ila kubwa sana, adui yake mkubwa binadamu. Binadamu fikra zake zote afikiria namna ya kumdhuru binadamu kuliko kumdhuru mtu mwingine yoyote. Yeye utamwona hasadi ni yeye, amusudu ndugu yake binadamu. Mashingo ni yeye, una mashingo juu ya ndugu yake. Uongo ni yeye, tabia mbaya ni yeye, kumwaga damu. Hujasikia hata siku moja kwa ng'ombe amechukua kisu amekwenda kumpiga ng'ombe akamuua, wala paka amechukua nundo amempiga paka amemuua. Lakini binadamu tutatumia visu, tutatumia silaha, tutatumia mabomu. Mpaka leo limetengezwa bomu kubwa duniani la kumaliza sehemu kubwa sana kwa ajili ya kuogopea binadamu. Ulimwengu una vita kila mahala. Leo ukifungua habari imekuwa hakuna raha tena katika habari, ni hapa kumepigwa, hapa kwa uwawa, hapa kufanya hivi. Ulimwengu namna ulivyo sasa ni binadamu kumaliza binadamu, na hampendelei kheri binadamu. Binadamu akiwa ni mzuri atahusudiwa, akiwa ni mwema atapingwa, akiwa ni mtu mbaya atamalizwa. Utaona saa zote binadamu afikiria namna ya kupangia binadamu, na binadamu ndio kiumbe cha Mwenyezi Mungu peke yake. Mungu aliompa akili kupanga taratibu ya maisha. Maanake binadamu asfika ni makhluqun ijtimai, ni kiumbe ambacho kwamba chapenda kukusanyikana pamoja. Binadamu hawapendi kukaa mbalimbali, lakini pamoja na yote wapenda kudhuriana. Binadamu ni mutatawir, apenda kuendelea mbele, ndio peke yake akaweka nidhamu za kuendelea. Akamchukua mmoja katika binadamu akamfanya ni mkubwa wake, wengine wakawa matajiri, wengine wakawa maskini, wengine tuishi katika mujtamaa mmoja. Na kwa kuwa binadamu aishi katika mujtamaa mmoja, Mwenyezi Mungu akapa ilhamu ya lugha. Lugha ni ilhamu ya Mwenyezi Mungu. Maana yale maneno yamepangwa, hujui sababu gani ya kupangwa. Leo takachofikiria ilikuwaje, si tukazungumza lugha kama hii, hakuna sababu, lakini tumejua tuzungumza tu. Na lugha zilianza zamani sana, tangu Nabii Adam. Nabii Adam alikiongea, lakini alikiongea lugha gani hakuna juae, ni kiasi tu. Na watoto wake walikiongea, na mpaka Nabii Nuhu alikiongea, na tumeelezwa mazungumzo yake mbalimbali. Mwanzo kufarikiana ni baada ya gharka, baada ya tufani, binadamu wakagawanyika sehemu tatu. Wakasanyika Sam, mtoto wa Nuhu alikiitwa Sam, yule Mungu akamjalie ndiye baba yake wale Waarabu na watu wa kule juu sehemu mbalimbali. Ikagawanyika na Ham pia ikagawanyika na Yafath, ndio kupatikana makabila matatu. Sote twarejea kwa Ham na Sam na Yafath. Yale maneno yalizungumzwa katika Biblia ni mpango wa binadamu tu kuandikwa, ya kuwa ati Nabii Nuhu alilewa mpaka kaka uchi baada ya kumeza mizabibu, na akapokaa uchi akapita mtoto wake akaiona uchi yake asimstiri, akapita mtoto wa pili akamstiri uchi. Alipoamka katika ulevi wake akamwapiza, akampalana ule aliyomuona uchi yake, akaambia utakuwa ni mtumwa wa watumwa maisha. Hii ni maneno ambayo kwamba hayaingii katika akili. Kwanza Nabii Nuhu kulewa mpaka akae uchi, hii sisi hapa kwetu leo tuko bwana mtu amelewa mpaka amekaa uchi, atakuwa ni mtu mbaya sana. Na ikiwa Nabii Nuhu atalewa mpaka akae uchi, wewe atakaolewe vipi? Yataka utengeneze birika kuogelea ya ulevi, sababu Nabii Nuhu mwenyewe amelewa mpaka amekaa uchi. Wewe mfuasi wake yataka umshinde yeye, uwe na birika hasa ya maji ndani yake mna ulevi tu, uogelee ndani. Kisha Ule mtoto wake aliona uchi unakosa gani? Makosa ni ye baba aliokaa uchi, makosa si ule aliona uchi. Kwa nini kumwapiza mtoto wake asijiapize yeye aliyofanya kitendo kile? Utaona hani maneno ya kibinadamu, si maneno ya kimwenyezi Mungu, yamebandikwa baada ya kuwa zile vitabu vimepotea, wakayaandika kwa maslaha yao. Maslaha yao nini? Waweko tabakati za binadamu. Kuna binadamu ambao kwamba wao wamesifiwa, wamebarikiwa, na kuna binadamu wamelaaniwa. Kisha baada yao wajitenge, wawe wao Mayahudi ndio waliobarikiwa, na wenyewe wanajiita Shaabullahi al-Mukhtar, taifa la Mwenyezi Mungu lilochaguliwa. Mwenyezi Mungu katika viumbe vyake wenyewe nena amechagua Mayahudi ndio binadamu safi, wengine wote ni guem. Guem ni watu ambao kwamba wameletwa kuwatumikia wao tu, hawana maana. Ukimuua huna makosa, ukimdhulumu huna makosa, ukimnyang'anya huna makosa. Sisi sote ni watumishi wa Mayahudi. Mayahudi mabwana zetu. Wakasema katika kitabu chao kitakatifu Talmudi, ardhi yoyote ukiikanyaga kwa miguu yako, ile ardhi ni yako. Hivi Myahudi akiingia Morogoro, inakuwa Morogoro yote ni yake, milki yake. Nyinyi wote wa Morogoro mtakuwa ni watumishi wake. Na ndio akaweka mpango wa istimari, na utaona dalili chache mpaka leo wao wanaongoza dola kubwa kuwatia adabu binadamu. Leo utaona dola zinapigwa huku, kunapigwa, kunapelekwa majeshi, kuna nini. Watia adabu ni sisi, wao wenyewe hatia adabu. Hawawezi kutengeza dola jeshi kwenda kuwapiga Mayahudi kabisa, sababu Mayahudi mabwana wakubwa hawapigwi. Waue, wanyang'anye, wadhulumu, watu wanakufa maelfu, watu wananyimwa chakula, mambo ambayo kwamba hayafanyiki ya kiushenzi, ya kupita mipaka, lakini wao hawatii adabu. Na utasikia Yuno siku zote yamezungumzwa mazungumzo haya, yatafikiriwa mazungumzo haya, haya mazungumzo yamepitishwa, huu ndio mapitisho ya ngapi, ya 300 na ngapi, 400 na kupitishwa tu, lakini hakuna hatua iliyotukuliwa kwa Mayahudi hata moja. Wamewaua watu kule Akaba, wamewaua watu Sinai, wawachinja watu kama kuku, lakini hawatukuliwa hatua. Utaona wengine hawana kosa wanachukulia hatua. Leo utaona dola za dhaifu zapigwa, Afghanistan yapigwa, Libya yapigwa, Indonesia yapigwa, wapigwa na kuuawa, hawana kosa isipokuwa ni wao kwa wao wamekhalifiana, ambao masala kama yale yataka wale wananchi wayangilie wenyewe kwa khiari yao, si kwa kutumwa. Lakini kwa wao ndio mabwana wa binadamu, wao ndio wametawali dunia mzima. Dunia mzima imetawaliwa na wao, na wao waweza kumpiga mtakao, waweza kumua watakao, wala hakuna kesi wala hawaulizwi, kwa sababu wao ndio wako juu ya binadamu. Ndio kaika fikra hiyo, binadamu ni tabaka mbalimbali, ili wao ndio tabaka juu, wao ndio le mtu mkamilifu, ndio wao Superman. Kuna mtu anaitwa Superman, alinsanu mumtaz, ndio wao. Wao kwa husema nahnu abnaullahi wa ahibau, sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu, ni vipenzi wake Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hataki, ataka binadamu wote wawe wamoja. Na wale waliokuwa wanyonge walikuwa wanyonge kwa khiari yao. Yule ulimwengu ulipoanza kubadilika, wengine wakawa maskini, wengine wakawa wafalme, wengine wakajihifadhi nasaba zao, wengine wakajitupa, ndio tukapambanukana, wakawa ni wako juu, hawa wako chini, hapo. Na utaona masala kama haya yameanza zamani. Na wale kwamba utumwa umeletwa na Waarabu, wale maskini hawajui tarikhi. Utumwa umeletwa na binadamu. Nabii Ibrahimu alipewa kijakazi Misri, walikuwa bado Waarabu hawajakuja hapo. Yusufu aliuzwa na nani? Na ndugu zake hasa. Utaona kwa Nabii Musa wa Bani Israeli walikidhalilishwa na Makipti. Hakuna tarikhi. Masala ya utumwa ni masala ya ubinadamu. Binadamu wakawa mwenye nguvu anamdhalilisha mnyonge basi bila sababu, na kufanya utumwa. Wazungu ndio walikifanya utumwa zaidi. Mimi mwaka jana nimekwenda Uingereza, nimekwenda Liverpool, mmeliona soko la watumwa hushinda msikiti huko ukubwa wao, liko mpaka leo, namna likiuzwa na wazungu, na wenyewe wameandika katika vitabu vyao ya kuwa hakuna watu walikifanya utumwa kama wazungu.
Kuna kitabu chaitwa Human Cargos cha Reverend Russell, ameandika namna gani Waingereza walikiiba watu wakiwadhalilisha, namna gani Mwamerika, lakini kisha tarikhi yao wanaifuta, wanaweka tarikhi yao. Waarabu ni watu kama binadamu. Hakuna taifa la Kiafrika limekuwa Arabuni walikwenda kwa kudhalilishwa, walikwenda ni ubinadamu, wakirudi ni binadamu. Kuna wengine kwamba la, mbona kule Maka mimi nimekwenda kukuta watu weusi wamekaa mtaa mmoja. Wale hasi watumwa, wale ni waungwana, wale ni watu walikiishi kwao Afrika ya Magharibi. Ule mfalme akatubia, akasema sitaki tena dunia, mimi naondoka nenda Maka. Akaondoka na watu 600 akaenda kukaa Maka miaka watu 600 miaka hiyo sasa huo ni karibu 60,000, kwa sababu wale ni watu na heshima zao na adabu zao. Ikiwa serikali itadhalilisha Saudia, hii ni ubinadamu, lakini sio Uislamu. Wale ni watu waungwana, tena wafalme wamekwenda kuishi kule kwa heshima zao na adabu zao. Kisha cha Nabii Adam ndio mapambano ya mwanzo ya binadamu na Ibilisi. Kuna vyama viwili, kimoja kinaongoza, kimoja cha upinzani. Kinaongoza chama cha binadamu, cha upinzani cha Ibilisi. Ibilisi amechukua ahadi kumpoteza binadamu na hamtaki tangu mwanzo. Kabla hajatiwa ruhu alimzunguka. Lamma khalaqa Allahu Adama tarakahu ma shaa yatrukahu, alimwacha. Fajala Iblisi yutifu bihi yandhuru ma huwa, Ibilisi kamtizama nani huyu. Falamma raahu ajwaf ala arafa annahu la yatamalak, alipomwona una ndani ndani kasema huyu mtu tampoteza. Bado hajatiwa ruhu, bado hajasujudiwa, lakini Iblisi ameshaupanga mpango, nitampoteza vipi huyu mtu? Una adawa zake mbali. Malaika hawana adawa. Malaika ni watu safi, ni viumbe wa kinuru, ni viumbe ambao kwamba wamsikiliza Mwenyezi Mungu. Ile ni kama mambo walioona wakashiria, tumewaona viumbe wamekuja katika ardhi wamefanya ufisadi, tumeona viumbe wamemwaga damu wakapigana kwa wao, twaogopa na hawa wasije kafanya hivi. Ile ni kama mazungumzo tu. Ama Ibilisi alikuwa hataki, na sababu ya kuwa hataki, yeye ni mtu wa chini kabisa. Alipofanya ibada akapelekwa juu kabisa, akapelekwa mbinguni na akapewa jina akiitwa Abasida, Baba Sida. Maanake namna alokiswali katika mbingu hakuna malaika yote anaoswali kama Ibilisi. Namna alikuwa na ibada hakuna afanya ibada kama yeye. Akapata daraja akaitwa Abasida. Sasa lile akaona akija huyu asiye akanipinga tena, akajitetea akamwambia Mwenyezi Mungu, asjudu liman khalaqta tina, mimi nitamsujudia mtu muumba kwa udongo? Alomuumba Mwenyezi Mungu amuumbe kwa udongo? Bali Ibilisi akasema wazi, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko Adam. Bora husema wewe au bora husema Mungu? Mungu ndio atasema huyu ni bora kuliko wewe, si wewe mwenyewe ujipitishie hamu kwa hukumu, ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko huyu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba Adam, hadithi yake tulioelezwa kule, na kabila Adam ataweza kuongoza ardhi, Mwenyezi Mungu atakuonyesha daraja yake. Aliwaambia malaika wote, ambiuni biasmai haulai, hebu niambieni majina ya hivi vitu vyote. Vitu vyote vikahudhurishwa pale, wakaulizwa majina, lakini kwa bahati mbaya malaika wakawa hazijui majina kabisa, sababu si kazi yao wao, hawakijui malaika ile kile lilojulishwa. Akamwambia Adam, waambie. Adam kaja kawatajia majina yote yote yote. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, Adam amewashinda, na kushinda kwake ni kwa ilmu, na hii ni darasa pia binadamu. Binadamu mbora ni mwenye elimu nyingi, binadamu bora ni mwenye takwa nyingi, binadamu sote sawasawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, kullukum li Adam, nyote mmetokana kwa Adam, wa Adamu minaturabi, na Adamu ametokana na mchanga. Fala fadla li ahadin ala ahadin illa bittaqwa, hapana ubora wa mwingine kumshinda mwingine ila kwa takwa. Mcha Mungu ndio bora wetu, mwenye ilmu ndio bora wetu, mwenye kutumikia dini ndio bora wetu, na akiwa na mengi atakuwa ni bora mara nyingi. Lakini ubora tu basi wewe umekaa ni ubora, huna ufanyalo, kwa sababu una pesa, kwa sababu una nguvu, kwa sababu una utawala, utakuonyesha ubora wako. Uislamu haukubali ubora kama ule. Uislamu haukubali ubora wa takwa tu, sote ni sawasawa.
Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Si tumeumba kutoka na mume mmoja na mwanamke mmoja, Adam na Hawa. Tumejalia mataifa na makabila mujuane. Lazima kuwe na makabila, lazima kuwe na mataifa, tujuane. Na ile kabila bora ni ile iliyosimama na Mungu zaidi. Bani Israeli wakati wao walikuwa ndio bora. Mwenyezi Mungu akamwambia wa anni faddaltukum ala alalamin. Walipokuwa na chuki na tabia mbaya na hikdi na kuua, Mwenyezi Mungu akawateremsha akamtukuza Saidina Muhammad na upande wake, sababu yeye ndio alikuja kuutengeneza ulimwengu. Malaika waliambia hivi, wa idh qala rabbuka lilmalaika, kumbuka Mwenyezi Mungu aliposema kwa malaika, inni khaliqun basharan, mimi nitaumba binadamu kiumbe, min salsalin, kutoka na ule udongo wenye sauti, min hamai, kutoka rojo la udongo, masnun, uliobakia ukavundika, uongo uliovundika wa rojo ukawa mgumu. Maanake ataumba kwa udongo ambao kwamba maalum, naye aliumba min jamii ajzai al-ardhi, udongo wake ulichukuliwa kila mahala kidogo kidogo, haukuchotwa mahala pamoja, ulichotwa kila mahala kidogo kidogo, wakaletewa malaika ndio wakaumba, na ndio wakaja binadamu wakahalifiana tabia, wakakhalifiana malengo, ama kukhalifiana rangi haitalikiana na maumbo, yatalikiana na maisha. Kila watu waliokaa katika baridi kali na baridi ile iendeleao, watu wale huwa rangi nyeupe, wakizidi huwa rangi ashkar, rangi ya kizungu, wakizidi kwa sababu ile baridi nyingi ya miaka alfu na alfu, si ya mara moja. Kila watu waliokuwa katikati baina ya almanatiq almu'tadila huwa rangi nyeupe ile kidogo na rangi ya maji ya kunde. Kila watu waliokaa kwenye joto sana na wakawa wanapata na baridi nyingi na joto lingi, watu wale wanakuwa weusi kwa sababu ya jua linakaa sana. Ndio kwa wengine weusi, wengine weupe, wengine wekundu, wengine maji ya kunde, kwa sababu ya ile bia environment ile ikabadilisha watu. Si maana kwa labda mweusi amekuwa ni kunini, rangi nyeusi ndio rangi ya mwisho, rangi ya mweupe ndio ya kwanza. Kitu chochote huwa cheupe kisha ikawa cheusi, lakini haiwezi kuwa cheusi kisha ikawa cheupe, sababu rangi nyeusi ni kukosekana rangi. Ile kukosekana rangi kula nyeusi, maanake rangi hasa ni mbili tu, ni nyeupe na nyeusi basi, wala si ubaguzi, ni sababu ya maisha walioishi mahala kama hapa. Ndio utaona kumekuwa mataifa, kumekuwa na ajinasi ya watu, na wote wameumbwa katika udongo uliofinywangwa wa rojo rojo, ambaye kwamba umetoa harufu hasa. Fa idha sawaitu, nitapokumfanya sawa. Hakuna kiumbe aliyeumbwa sawa kama binadamu, ameumbwa asimama. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, shikili mzuri. Wewe angalia shikili yako, uangalie shikili ya wanyama, waipendelea ipi upewe? Wataka wende kama paka, wataka wende kama punda, wataka wende kama nyoka, wataka uruke kama ndege, utaziona zote si nzuri. Hii yako mikono yako ya zawil yaweza kutumika kila kitu, ukautumikia mwili wako, ukatumikia vitu. Mikono yako yapanda na kushuka, umesimama kimo chako na umeangalia juu, wala hakuna evolution. Masala evolution ni uongo tu. Binadamu akiumbwa aliumba binadamu, walaqad karramna bani adam. Hakuna hati kuna evolution, alikuwa kigulagula, akawa chimpanzi, akawa ni gorila, akawa... Hii ni mpango wa Mayahudi tu, kila Charles Darwin ambao ni Myahudi safi wa baba na mama, kutaka kujifanya wao ni bora, wametufanya sisi ni makima, mayonda, manyani, magorila, ili wao wabakie ndio binadamu safi. Wakatufanyisha namna, akafanya ni somo la someshwa ndani ya mashule ili wenyewe tukubali. Tena akapiga picha za uongo, ati picha za binadamu alikuwa kina hivi. Walipiga picha lini? Ni mawazo. Lini kulikuwa na picha kabla ya Saidina Muhammad? Wapi kulikuwa na picha zile? Ni mpango amekwenda kuziunda kwa khayal, ni suwarun khayalia za kimawazo. Wamewaza ile mawazo yao, wameyachora kimawazo, lakini si kweli, haikupatikana. Binadamu aliumbwa ni binadamu. Nabii Allah Adam aliumbwa ni mrefu sana, hii iko Urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60. Watu wakapungua wakapungua mpaka tumekuwa sasa ni dhiraa 4 na hata dhiraa 6 hatuna sasa. Wengi utaona ni wafupi, lakini sura ni nini? Khalaqa Allahu Taala Adam ala surati, namna ile ile, sio ala surati llahi kama alivyosema katika mwanzo wa Agano la Kale, kwa Mungu ameumba Adamu kwa sura yake yeye Mungu. Mungu hana sura. Ala surati, kwa sura ya Adam, ile ile sura ya Adam. Binadamu umeumbwa kama binadamu, na mikono yako na akili yako na fikra yako. Tofauti wale wa nyuma walikuwa hawajui kuzitumia hizi tu, hawajui kutumia mikono, hawajui kutumia akili, ila leo mitume peke yake. Kisha tukaendelea tukaendelea, ndio ikaelezwa na Qur'ani, ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Mbona hamumpi heshima Mwenyezi Mungu sawa sawa? Ameumba mabadiliko, si mabadiliko evolution. Na ile anosema kina Darwin katika Origin of Species, ile ni maneno ya ngano. Kitu chochote kibadilikacho lazima kina daraja 4 au 5. Daraja ya kwanza kilofikia ndio si binadamu. Daraja ya pili ambayo karibu ya kufikia ni kina nani? Daraja ya tatu ambayo katikati ni kina nani? Daraja ya nne ambayo kwamba karibu wataanza kubadilika ni kina nani? Hakuna. Lakini sababu yake utaona binadamu viungo vyake vinafanana na manyani, vinafanana na magorila. Kufanana ni maana mtengenezaji ni mmoja. Hata badilisha na mlango akifanana, si kwa asili ya dirisha ni mlango wala asili ya mlango ni dirisha, maana fundi wake ni mmoja. Wala msikiti kafanana, tukajenga msikiti mwingine huko ndani ukafanana wa Morogoro, hatusemi kwa asili ya ule ni huu wala asili ya huu, ni maana fundi wake ni moja au plani zake za kufanya ni moja. Binadamu ni binadamu tangu mwanzo mpaka mwisho, hakubadilika. Na ukiwa na fikra kama hiyo, wewe utakuwa ni makosa makubwa. Binadamu amechezewa na binadamu. Hata binadamu una susfa chance, mambo yake yote ni chance. Binadamu una akili, una ilmu. Mwenyezi Mungu amempa binadamu akili na ilmu, akili ya kuendelea, si akili ya pale pale, akili ya kushangaa. Hata sisimizi una akili ya kushangaa, ajue kupanga nyumba yake, ajue kukimbia mvua, ajue kuweka chakula cha mwaka mzima, ajue kujificha, lakini akili yake ni ile ile, hajaendelea mpaka leo. Vile vile sisimizi wakati Nabii Adam na Nabii Suleimani ndio hawa hawa, hawajabadilika. Binadamu lakini wamebadilika, ulimwengu wameusarifu, wameutingisha ulimwengu. Upitapo binadamu, ukiliona gari tani 20 lenda mbio barabarani, binadamu. Ukiliona ndege limeruka na watu 300, binadamu. Ukiliona meli limejaa baharini, ni binadamu. Ukiona vyombo vimebadilika sampuli mbalimbali, ni binadamu. Ukiona makompyuta, binadamu. Ukiona elimu, hujajaliwa kuona wengine. Majini hatujaona elimu yao mpaka leo. Hatukwenda mahali tukaona hii ni maduka ya majini, makompyuta ya majini, maredio ya majini, magari ya majini na malaika kadhalika. Na wengine ndio pale pale. Binadamu kwa akili hakuna mwenzao, na binadamu kwa upotofu hakuna mwenzao, na binadamu kwa kuvunja hakuna mwenzao. Binadamu hajali kuvunja, hajali kujenga. Hata ule mmoja Jofar Haddad zamani aliandika magazeti yale huna London, akasema rafiki yangu punda, mimi nataka kufanya urafiki na punda. Kaulizwa kwa nini? Kaambia punda hamusudu mtu, punda hamdanganyi mtu, punda hana chuki. Punda akasifu ile tabia za punda ambao binadamu nazo, na akasahau kueleza punda pia hambani punda mwenzake. Leo sisi binadamu kwa upotofu wetu, binadamu akitaka kutoka Kenya kuja Tanzania mpaka kwa mapasipoti, mpaka pe muda wa kukaa fulani. Kenya Tanzania ni nchi moja, albiladu biladullahi walibadu ibadullahi. Tofauti ya serikali tu, amekuwa banao ni binadamu. Lakini punda wa Kenya au ng'ombe wa Kenya kuja Tanzania hawana haja pasipoti wala hapo muda kukaa. Nyinyi ng'ombe nyinyi mtoka Kenya mtakaa muda kadhaa, kisha muda toka askari, nyinyi mmekwisha muda wenu, rudini kwenu Kenya. Hawana. Utaona ng'ombe rangi zote, mwekundu, mweusi, mweupe, wamekaa pamoja walala, hakuna kubaguana. Wewe ng'ombe mweusi kaa pande huu, wewe ng'ombe mweupe. Hawana maskini na watakaa Na wataishi kwa uzuri, hawana chuki. Na binadamu utawaonea kila siku wachinje ukiwauza, na hawafanyi mapinduzi. Ng'ombe 20 ukaja kizizini pale, we kazi yako kutuchinja leo, utatutambua leo. Hawana wachinje mpaka wamalize wote, hata mmoja hakasiriki, hata mmoja hanunguniki, hata mmoja hafanyi kisirani kwa mimi nimechinjwa. Lakini sisi binadamu, Allahu Akbar, hasadi, chuki, utamwona mtu kumharibia kazi yake, kumharibia jina lake, kufanyia na wivu sisi kwa sisi. Tangu watoto wa Adamu wa mwanzo, ndugu Kabila na Habila waligombana mpaka mmoja kamuua ndugu yake, tangu mwanzo binadamu, na mpaka leo binadamu waendelea na hivyo. Basi Mwenyezi Mungu ameumba binadamu makhluqan sawia, umbo lake zuri, masikizi yake, macho yake, fikra zake, ubongo. Nafsi ya binadamu ina sampuli 7. Kuna nafsi ya kufikiri, kuna nafsi ya kuhifadhi, kuna nafsi ya kukumbusha, kuna nafsi ya mpaka leo binadamu peke yake anaweza kuhifadhi vitabu 100 ndani ya bongo lake, na akifanya operation huoni hata alama. Leo binadamu ahifadhi vitabu 100 na mwingine hakuhifadhi kitabu hata kimoja. Wakifanya operation mabongo sampuli moja, haliwi lile linene wala haliwi rangi nyingine, utaona vile vile. Lakini ubongo huu umehifadhi vitabu 100, ubongo huu hauna chochote, na amehifadhi wapi hujui. Binadamu na mawazo juu ya mawazo. Hapa mimi nazungumza na wewe, waza yako, waza biashara yako, waza kazi yako, huko sikiliza na huko waza. Binadamu una siri na akhfa. Binadamu una mambo mengi binadamu. Kisha Mwenyezi Mungu ampa heshima, akasema wanafakhtu fihi min ruhi, nikamvuvia binadamu kutoka na roho yangu. Mwenyezi Mungu pekee ndio alimpa roho yake binadamu na akamuumba kwa mikono yake. Maana sio Mungu na mikono, lakini mfano Mungu amemkusudia binadamu kumuumba binadamu, hakubadilika. Mwenyezi Mungu alimpa roho yake ili apate elimu, apate akili, aweze kuiendesha. Nitakapo kumuumba, faqa'u lahu, tena pomokeni kwa ajili yake, sajidina, msujudu. Kwa nini tuseme fasjudu sujudini? La, pomokeni. Kusujudu ni kupomoka chini, na pomoke wao ni Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa amri ya Mungu. Jambo la Mungu lolote likiwa la Mungu tu mwenyewe Mungu, kama afanya mwingine utamfanyia tu. Hii kaida, jambo la Mungu tu, kama kusujudu, hafai kusujudiwa sio kwa Mungu tu, lakini Mungu mwenyewe amekwambia msujudie huyu, usinaja kuuliza itafaa haifai. Alekeao katika swala nani? Ni Mwenyezi Mungu tu. Wajahtu wajhia lilladhi fatara samawati wal ardha, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kwamba elekea Alkaaba, utaelekea Alkaaba, sio kwa Mungu kwa Maka amekaa angoja kulekewa. Mungu kwa kila mahala, lakini utukufu wake na sharafu yake ameweka kwenye Alkaaba, na lengo ni kufanya malekeo ya Uislamu ni mamoja, ili roho zao ziwe moja, na ndio lengo la Uislamu. Kibla kimoja, Qur'ani moja, lugha ya dini ni moja, maendeleo ya dini mamoja, ili Waislamu wakikamatana wawe ni wamoja dunia mzima. Na hapa ndio ile siri, ibada zote zikawekwa Kiarabu. Wengine wasema kwa nini kuwekwa Kiarabu? Maana kwanza Kiarabu ndio lugha ya kale, hakuna lugha kale kama Kiarabu. Kisha Kiarabu kwa majaribio yenye kujaribu ndio lugha ya binadamu. Karibuni kulichukuliwa watoto wakawekwa mahala kulelewa, hakuna ruhusa kuingia mtu asemaye, wasisikie lugha yoyote yoyote, hata kwa dhihaka. Baada ya miaka fulani kuonekana wote wasema Kiarabu, wote wasema Kiarabu. Majaribio ya wazungu hayo. Ikathubutu kwa Kiarabu ndio lugha ya binadamu, na lazima ichaguliwe lugha moja, haiwezekani kuchaguliwa lugha zote. Katika lugha kuchagulia, iangalie bora zaidi. Bora zaidi kwa ukale Kiarabu, bora zaidi kwa sarfa ni Kiarabu, ndio yenye nahau. Lugha yenye nahau peke yake ni Kiarabu, lugha yenye balagha peke yake ni Kiarabu, lugha ambayo kwamba yenye asili ni Kiarabu. Mwenyezi Mungu alipochagua Kiarabu hakuchagua kwa ubaguzi, alichagua kwa kushinda uchaguzi. Lugha yako mpaka leo haijakamilika, hiyo lugha yako semayo haijafikia Kiswahili licha kufikia Kiarabu, na Kiswahili ni mtoto wa Kiarabu. Lugha yako hata si robo ya Kiswahili, maneno mengi hamuna, maelezo mengi hamuna, kwa sababu ndio ikalazima mambo ya dini yaendeshwe Kiarabu, swala Kiarabu, khutba Kiarabu, talbia Kiarabu, dua ziombe Kiarabu, na wewe uelewe, ukatazwa uelewe maana yake na ueleze watu maana yake.
Basi malaika wote walisujudu. Fasajada almalaika, wakasujudu malaika kulluhum ajmauna, taukidi mbili hapo, wote wote. Umeona tabu Kiswahili nini? Kulluhum tafasiri wote, na ajmauna wote, haifasiri. Kullu ina maana mengine na ajmau ina maana mengine. Kwa Kiswahili ni lugha ya dhaifu, tafasiri wote wote. Ila Ibilisi aba, ila Ibilisi alikataa, sitaki. Ibilisi alikataa, akakataa yakuna maasajidina, mimi siwezi kumsujudia. Akafanya kibri, aba wastakbara, akafanya kibri, wakana min alkafirina. Leo kuna madhhabi kule Iraqi yanamwabudu Ibilisi. Kuna madhhabi yanaitwa Alkaramia au Alhakaria, yako ibada yao kubwa ni kumwabudu Ibilisi. Amesema katika viumbe waliofaulu mtihani ni Ibilisi. Mwenyezi Mungu aliwajaribu malaika, msujudieni Adam. Malaika wakapitikiwa wote wakasujudu. Ibilisi akasema simsujudii mimi, asjudu liman khalaqta tina. Akakataa hata kumwabudu Mungu peke yake, kwa sababu Ibilisi ndiye bora kuliko viumbe wote. Na katika watu wa karibuni hakuna mtukufu kama Yazidi. Yazidi peke yake ndio alijitolea kumuua Huseni kwa sababu Huseni amekhalifu amri yake. Wana ziara wanamzuru Ibilisi, wana ziara wanamzuru Yazidi, wanamlaani Sayyidina Huseni. Hao madhhabi yako pia katika upotofu wa binadamu. Akaulizwa, qala Mwenyezi Mungu pia, ya Iblis, Iblis, malaka, kitu gani kilokuzuia wewe alla takuna, usiwe maasajida pamoja na kusujudu? Kwa nini wewe usiwe pamoja na wenye kusujudu? Ni amri imetoka. Utasema lakini yeye asili yake si malaika. Mahala ukiweko ikitoka amri na wewe mpaka uwepo. Mimi niko Morogoro, ikatoka amri rasmi katika serikali, watu wote waje uwanjani. Mimi kasema sendi, niko nyumbani, nitakuwa nimekhalifu. Madamu kasema watu wote, ni lazima watu wote waende, sababu ni amri. Malaika nyote sujuduni, na kule aloketi na malaika lazima sujudu. Ibilisi akasema lam akun, sikuwa kabisa, liasjuda, nimsujudie, libashari, kwa kiumbe, khalaqta, umemuumba, min salsali, katika uongo wa sauti, min hamai, wenye rojo, masnuni, uliochefuka. Mtu umemuumba kwa vitu vichafu, mimi umeniumba kwa moto. Moto ni bora kuliko mchanga. Akasahau kwa moto huzimwa kwa mchanga, sio mchanga huzimwa kwa moto. Akasahau kwa mchanga unaotesha mambo, moto unaivisha vitu na kuchomesha vitu. Ibilisi akakataa kusujudu kabisa. Yasemekana katika Israiliyati, Ibilisi alimwona Nabii Musa akama nataka kutubia, naweza? Ibilisi atakutubia. Nabii Musa kama tamuuliza Mungu, Mungu akamwambia tauba hazuili yoyote, akikubali kutubia kwa sharti yake nitamkubalia. Sharti yake nini? Amsujudie Adam tu. Akimsujudia Adam nitamsamehe. Ibilisi akasema sikumsujudia alipokuwa hai, nitamsujudia baada ya kufa? Hakuweza kabisa, hawezi. Qala, Mwenyezi Mungu akamwambia fakhruj minha, toka katika mamlaka yangu ya mbinguni, fa innaka rajim, wewe mwenye kutokozwa, mwenye kulaaniwa. Ibilisi akafukuzwa. Wa inna alayka la'nata, na utapata laana wewe ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Shuka na laana. Ibilisi hakushuka tu, akasema nitashuka, lakini watallahi la ughwiyannahum ajmain, ala yamini, mbele ya Mwenyezi Mungu, wallahi nitawapoteza wote, sitokaa peke yangu, nitawapoteza. Akachukua yamini na akafanya bidii, lakini Ibilisi una akili, akaambia faandhirni, nipe muda kama utakuja wewe mpaka muda maalumu. Mwenyezi Mungu kama nimekupa muda mpaka siku nikutakao. Ibilisi akishuka huku kazi yake ni kutupoteza. Mwenyezi Mungu akatupa indhari, akatupa inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, shaitani kwenu nyinyi tu ni adui na nyinyi fanyeni adui. Kwa bahati nzuri hakuna rafiki yetu kama shaitani, sote tumpenda shaitani. Na dalili kwa shaitani tumpenda, angalia Ramadhani, shaitani ameapushwa na sisi, amefungwa. Utoto tuna nishati ya madarasa, tuna nishati ya swala. Hii tarawih tunaoswali Ramadhani, hebu tujaribuni tarehe mosi ya mfungo mosi, tualikane, shekhe atualike, muje nga siku moja muswali kama tarehe. Haji mtu, sababu ana mkubwa amefunguliwa. Twaswali raka 20, twasoma Qurani, twahudhuria madarasa, twatoa masadaka, nyoyo zetu zimelainika. Kwa sababu ya nini? Ibilisi imefungwa. Sio Ibilisi hafanyi kazi.
Usione kuwa amefungwa hafanyi kazi, amekwisha kupanga, mimi nikifungwa nitafanya mambo kama haya. Ni kama rais amepanga safari ya kutembea mwezi mzima, hajiondokei tu, amekwisha kupanga serikali yake, huyu ataendesha hivi, huyu atamaliza hapa. Akirudi aone kazi yake iko vile vile. Na yeye Ibilisi akirudi atawaita watu wake, je, mambo sawa sawa? Sawa sawa. Na wengine wamngojee Ibilisi aje. Siku ile mwezi ukionekana, waambie Ibilisi, bwana, tumerudi, tulikukosea mwezi mzima, tumekukimbia, leo tutakusikiliza utakalo. Afanye maasia siku ile ya Idi ambao mwaka mzima hajafanya, kwa ajili ya kumridhia nani? Ibilisi. Kwa ajili ya kumridhia Ibilisi. Leo watu wafanya maasia mpaka Ibilisi mwenyewe majina hayajui maasia yale. Ibilisi mwenyewe atukimbia. Zamani tukisema audhu billahi minash shaitani rajim, sasa Ibilisi atukimbia sisi tusije tukampoteza. Tumezua mambo ambayo hatuyajui majina yake, tumezuka maradhi hatuyajui jina lake. Ibilisi afanya kazi na sio wenyewe tumsaidia Ibilisi. Ibilisi kuna askari wake wanaitwa mashaitani, na mashaitani viganyo vili, shayatinul ins wal jini. Kuna mashaitani ya kibinadamu, kuna wengine binadamu lakini wanafanya kazi ya shaitani, na kuna wengine majini wanafanya kazi ya shaitani. Jini ni wote wanaitwa jini, akiwa mbaya anaitwa shaitani, akizidi ubaya anaitwa ifrit min aljini, akizidi kabla katika mashaitani, katika jini akiwa ni mbaya anaitwa ifrit min aljini, katika mashaitani akiwa mmoja anaitwa marid, marid, shaitani marid, huyo hashikiki. Na shaitani una plani zake za kupoteza, na binadamu una plani zake za kupoteza, na yeye amejitolea kutupoteza, na sisi binadamu twakubali kupotezwa na shetani. Siku ya Kiyama tutataka kumshambulia. Yote ni wewe shetani, kama si hatungeliingia motoni. Wewe shetani ataweka baraza kubwa, awalike wafuasi wake wote, atoe khutba kubwa ya kuwatolea wale wafuasi wake. Waqala shaitanu lamma qudhiya al-amru, mambo yalipokwisha, inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haq, Mwenyezi Mungu aliwaagizia maagizo kweli, wa wa'adtukum, na mimi nikawaagizia maagizo yangu, fa akhlaftukum, nyinyi mkanikhalifisha, mkanifuata mimi kwa Mwenyezi Mungu. Fala talumuni, msinilaumuni. Nini niliwaita? Sikuwalazimisha, naliwaita kwa khiari yenu mkanisikiza. Walumu anfusakum, jilaumuni nyinyi, kwa nini kunisikiliza mimi mkamwacha Mungu? Msinilaumu mimi, mimi sikuwatumilia nguvu, naliwaomba nikawaangiangia na mkanisikiliza, nikafurahi sana. Lakini sasa jilaumuni, ma ana musrikhikum, mimi sitawapiga makelele kuwaita, wama antum bimusrikhia, na mimi sitakuitwa tena, kazi yangu imekwisha, nimewapoteza kwa uhodari wangu, si kwa nguvu, na nyinyi mmenifuata kwa ujinga wenu na upumbavu wenu. Basi sasa kula mmoja ajilaumu mwenyewe, kwa nini mimi kuitwa na Mungu na huku nikaitwa na shetani, nikamwacha Mungu nikamfuata shetani? Leo shetani umesikiliza, kuna baadhi ya dini katika Kristo zaitwa devil worshipper, waabadu shetani, wanamwabudu shetani. Ibada yangu kumwabudu shetani. Katika Uislamu tunao hakaramia wanamheshimu shetani, na katika Kristo kuna watu wanamwabudu hasa shetani. Sasa ukiwa humwabudu shetani, Mungu utampata wapi? Huwezi tena kumpata. Haya ndio machache tuliweza kuzungumza katika Masjid al-Jami kwa wakati kama huu kutabaruku, na inshallah taala na usiku tutakutana sijui wapi. Ha? Imepitishwa tutakwenda Kihonda na Mwembe Songo imekosa, lakini wao ndio wenye bahati, mara zote hupata mwanzo wao, wakati hautoshi na Kihonda ni mbali, na hatuwezi kwenda huku na huku, sababu tukaenda huku tukimaliza kule tukamaliza, tukaenda kule. Kwa sababu hiyo wale wataweza kuja Kihonda watakuja, wale ambao kama hawezi kuja watasikiliza tumeenda maneno gani, na inshallah taala Mwenyezi Mungu atupe faida. Na hapa tuwashukuru mashekhe wakubwa wako, Sheikh Yahya, Sheikh wa mkoa yuko, Sheikh Gairo, Sheikh wa msikiti ambaye kwamba tangu kuja hapa na mwanende utumikia msikiti alhamdulillah, na mashekhe wengine na walimu wako, tushirikiana katika kheri kama hii. Mwenyezi Mungu awabarikie nyote na sisi atubarikie, safari yetu iwe mzuri, iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kesho inshallah taala tutaelekea Dar es Salaam, kesho kutwa tutaelekea Unguja Zanzibar, kisha baada yake tutaelekea, bado hatujamaliza safari Tanzania. Baada ya hii tutafika mpaka Dodoma, mpaka Kigoma, mpaka madhumuni kuwatembelea Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mtuombeni Mungu, Mungu atupe afya, Mungu atupe uwezo wa kutimiza kazi yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapo tampa Sheikh Yahya.
Ndio Sheikh mkoa au Sheikh Gairo mmoja watumalizie, tutaka mazungumzo mashekhe zetu kidogo.
Nasema shida dua.
Utakalo wewe mwenyewe takutoa kilima, takadua, shika za kwako tu.
Naam. Naam. Sheikh, lakini mbona umenipa kazi kubwa sana hii?
Sio mzee, umepewa kazi wewe na watu wote.
Basi inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hadarat an-Nabi Shafi'una Maulana Muhammad Nurul Mustafa Sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa atub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin.